Hapo tuanzie.
Bwana, ndugu yangu JB anakucheka bwana.
Sasa atapigika akiendelea kunicheka.
JB, unamwambia vipi mtani wako? Mtani wako
Asimwambii chochote, mwache apumzike. Bwana.
Bana tuanzie.
Jamani, aongei jamani, aongei. Mwacheni mama.
Bana mtani amedraw nyumbani. Wewe unahisi kwa matokeo haya? Mbona sasa unatukataa? Jimmy Mafufu.
Mzee, mimi nimefungwa. Kwa hiyo sina la kusema.
Matokeo ni 1-1.
Eh?
Matokeo ni 1-1.
1-1 mimi nimefungwa, kwa hiyo sina cha kusema.
Bado kuna matumaini.
Eh? Sasa unategemea babako afe ili ulisi nyumba, ukifa wewe?
Kwa nafasi
Mechi yetu ilikuwa tumalize hapa, tumeshindwa kumaliza, basi tunategemea tena.
Lakini bado kuna tumaini kwa sababu mna wachezaji ambao wako vizuri.
Waamuzi kama hao wana penati mbili, goli la Mayele wanakataa, unashindaje? Mpira wa Afrika huu uko sehemu mbaya sana. Mimi nashangaa hata wanasabaga sijui kuna kafu, sijui kafu ya Lipumba hii, wanashindwa kusimamia michezo. Waamuzi wapumbavu, waamuzi wapumbavu kama hawa, mnataka mpira wa Afrika uendelee? Tutaendelea kushabikia timu za Ulaya. Pumbavu kabisa waamuzi kama hawa. Penati mbili clear. Mbili clear, goli refa anasema katikati, kibendera anakataa. Unasema sijui kuna vitu vinaongoza mpira. Pumbavu kabisa hawa, shenzi.
Kwa matokeo haya unahisi Yanga mna nafasi ya kugeuza meza kule Sudani?
Lolote linawezekana kwa sababu sisi tuna timu nzuri, tunaenda kuwasema wachezaji wetu, tutaenda kutukanana nao, tutawaambia kabisa sisi tunawalipa mishahara, watudai, kwa nao wafanye kazi tunayoitaka. Kwa sisi tutawaambia wachezaji wetu tunakwenda Sudani. Kama tunakwenda Sudani, sisi Yanga Afrika tunalipa mishahara, tunawapa kila mnachohitaji. Kwa hiyo tunahitaji mkafanye kazi, kwa sababu kama unapewa hela ufanye kazi, maana yake wewe ni mfanya kazi hewa. Kwa hiyo wachezaji wetu wana uwezo kuliko hii timu tulikuwa tunacheza nayo. Kilichotokea tu kila mtu ajui, wote tumeshikwa na mshangao ni nini kimetokea. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuambia viongozi wetu wakae na benchi ya ufundi, wamueleze mwalimu Nabi pamoja na wasaidizi wake na wachezaji, waambiwe sisi ni Yanga Afrika, hatunaga rafiki wa kudumu. Sisi hatuna rafiki, hatuna mtu tunayempenda milele. Sisi hapa, sisi ndio Yanga ujue. Sisi hatunaga mtu tunampenda kila siku. Ukitutibua tunatimuana na wewe. Kwa hiyo wakae nao wachezaji na benchi la ufundi, viongozi wawaambie sisi tunataka matokeo, target yetu ni kwenda makundi. Sisi tunataka kwenda makundi. Sasa wasipotufikisha makundi, tutakuwa tuna jambo lingine la kujadiliana na wao kwamba kwa nini hatujafika makundi. Hapo ndio shida itakapoanzia.
Miaka 24 bila kufika hatua ya makundi imekuwa ndio sababu maybe iliyowapelekea wao kucheza mchezo ya kumpa pressure wachezaji kuingia kwenye hatua makundi, sababu miaka 24 ni mingi, mashabiki wamekuwa na demand kubwa ya kuona klabu yenu inafika hatua
Maswali gani unamuuliza mwana hayo? Maswali gani haya?
Sasa unajua miaka 24 ni zamani sana, hata wachezaji hawakuwepo.
ya makundi.
Sisi tuna squad nzuri ambayo ina uwezo wa kuleta matokeo. Unajua mambo ya zamani, miaka 24 mimi mwenyewe nilikuwa na akili mbili sio tatu, mdogo kabisa. Tuongee mambo ya sasa. Sisi tuna timu nzuri. Sisi tunachotakiwa ni viongozi na benchi la ufundi kukaa na wachezaji, kuwaeleza kiu ya wanayanga. Watu wamekuja wamejaa hapa, sio wenda wazimu hawa. Hawa mashabiki wa Yanga wana familia zao, mtu anaacha kujikimu na familia yake, anatoa hela yake, anakuja hapa. Watu wanasafiri, kuna watu wametoka Mwanza, wametoka Mbeya kuja kuona hii mechi. Huu ujinga ambao umeonekana hapa leo hawataukubali tena. Kwa hiyo wachezaji wavae jezi ya Yanga wakielewa hiyo thamani. Sisi wenye Yanga yetu sio wavumilivu sana. Tunahitaji matokeo this time kwa sababu tuna timu nzuri. Hii unajua tungekuwa na zile timu za kina Ipe, tungekuwa tunasema lolote. Sisi tuna timu nzuri. Sasa kwa nini hatupati matokeo kwenye mechi kama hii ambayo tuliitarajia? Sisi tunataka kumaliza hapa leo, lakini hatujamaliza. Tunakwenda Sudani. Kabla ya kwenda Sudani, viongozi na benchi la ufundi watafanya kikao muhimu. Hiyo ni lazima wafanye hicho kikao, kwa sababu sisi hatutakubali. Sisi tunataka matokeo. Hii timu tunayocheza nayo sio ya kutisha. Yaani hiki tu ndio kinachotuuma sisi. Tuko na uwezo wa kufunga goli 4 hapa sisi hao. Vizuri kabisa. Wakati mwingine marefa unaona wanakataa magoli wanafanya nini? Lakini tuna uwezo wa kulazimisha kufunga magoli kama goli alifunga Mayele, unaona vile. Tuna uwezo, tuna Aziz Ki anapiga, Fei anapiga. Shida ni nini? Kwa hiyo mwalimu atajibu kwa viongozi shida ni nini, na wachezaji watamjibu mwalimu wao. Sisi tunakwenda Sudani. Tunakwenda Sudani. Tunachokitaka ni ushindi. Hatutaki story nyingine. Baada ya story nyingine, yani wakirudi hawajafuzu hapa. Na mimi bahati nzuri nakwenda Sudani. Tukirudi hapa tutakuwa na kikao kingine, kwa nini hatujafuzu? Au tumefuzu tunawapa hongera. Sasa tusipowapa hongera, unajua kitakachotokea. Yanga tumewahi kufukuza wachezaji timu nzima, ili ukae nalo akilini.
Bwana, alichokizungumza mtani wako.
Bana, mtani wako kesho una jambo na wewe kesho Angola.
Mimi no, siwezi. Mimi na siwezi. Mimi na uchungu sana.
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na mchezo wa kesho.
Na uchungu sana. Na uchungu.
Uchungu wa vipi?
Uchungu wako unaozungumzia ni matokeo ya leo au uchungu wa nini?
Uko wapi hasa?
Siwezi kuongea. Siwezi.
Uchungu ulio nao ni uchungu gani?
Ameumia sana. Jamani, ameumia sana.
Uchungu wa vipi?
Bana Daudi, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa, mambo andaje?
Nakumbuka kabla ya mchezo tulipiga story pale nje na ukautabiri mchezo wa leo. Imekuwaje ndugu yangu?
Mchezo unajua Yanga siku zote inashinda kipindi cha pili. Nadhani wote mnajua kipindi cha pili ndo tunashinda, na mashindano haya kuna dakika 90 za kwanza na kuna dakika 90 za pili. Tumeshamaliza dakika 90 za kwanza ambayo ni kipindi cha kwanza. Hapa tumetoa sare kipindi cha kwanza, 90 za kwanza. Tunakwenda kucheza 90 za pili ambazo kumalizia mchezo kule Sudani, tunakwenda kushinda kipindi cha pili kule Sudani.
Ndio.
Ndio, ukitaka kujua kama Yanga yani ukitaka kujua raha ya ushindi wa kipindi cha pili au karaha ya ushindi wa kipindi cha pili, kaulizeni Simba kilichowakuta uwanja wa Mwanza pale au uwanja wa hapa kwenye mechi ya uzinduzi wa ligi. Hata wenyewe wanaweza kutuambia hapo kwenye comment hapa, watatuambia utamu au uchungu wa Yanga kushinda kipindi cha pili.
Daudi, umeizungumzia Simba ambayo mliifunga katika ngao ya jamii. Sisi sasa hivi tuko katika klabu bingwa. Unadhani Yanga ina nafasi gani katika uwanja wa ugenini? Nadhani uwanja wa Al Hilali kule Omdurman Stadium ni uwanja ambao huwa mara chache sana kutoka. St George alikufa pale pale kama unakumbuka.
Hata Simba alikufa juzi juzi pale pale.
Ilikuwa ni friendly match.
Ndio hiyo, alikufa, kifo ni kifo tu.
Ndio.
Kifo ni kifo, hata Simba alikufa pale pale.
Kwa Yanga mnakiri kwamba mtaenda kufa.
Yanga tunakwenda kushinda pale pale alikofia mtani wetu ambaye ni Simba.
Ndio. Mnaenda kufia.
Tunaenda kushinda pale pale alipofia Simba. Ndio.
Nini ambacho kinakupa jeuri ukiangalia squad yako nzima ya klabu ya Yanga pale ugenini?
Kinachonipa jeuri kwa sababu ni performance ya Yanga, ya wachezaji wenye wana quality mzuri, wenye viwango vizuri, na historia yetu inatubeba kwamba katika kipindi hiki cha karibuni ushindi wetu upo kipindi cha pili. Kwa kuwa kipindi cha kwanza tumemaliza hapa dakika 90 za kwanza ndio kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunakwenda Sudani kumalizia shughuli. Yeah, kushinda kipindi cha pili yani bao moja bora sana na ushindi moja mzuri sana.
Leo Waarabu walikuwepo wengi sana hapa uwanjani, wametoka wakishangilia sana, wakisoma Qur'ani vizuri tu kwa matokeo ambayo yamejitokeza katika uwanja wa Mkapa. Unawaambia nini Waarabu kuelekea katika mechi yao ya kesho?
Unajua ukitoa sare na Yanga lazima ushangilie. Angalia hata timu zote ambazo zikitoa sare na Yanga hapa nchini kwetu wanakuwa wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanasherekea. Timu nyingi zimefurahia sana Yanga na anapocheza na Yanga afu akitoa sare, kwa sababu Yanga ni timu kubwa duniani kwa sasa hivi, kwa sababu sana sana katika ukanda huu wa Afrika hakuna timu ambayo ni kubwa zaidi ya Yanga katika kipindi hiki cha karibuni. Level ya Yanga sasa hivi ni level ya kucheza mechi kubwa kubwa kama kucheza na Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea, ndio level ya kucheza na Yanga. Ndio maana ukiona watu kama Al Hilal wamepata sare kwa Yanga wanashangilia. Kuna Waarabu wengi leo, Waarabu weusi, Waarabu wengine wa